Bila shaka unaifahamu show ya comedy ya Idris Sultan inaitwa Sio Habari. Iliruka kwa muda mfupi kupitia Clouds TV na sasa hivi imesitishwa, lakini anairejesha tena ikiwa na nguvu zaidi kupitia Azam TV. Sasa hivi yupo katika stage ya kurekodi vipindi hivyo, na leo ameshare video ambayo bila shaka ni miongoni mwa vipindi ambavyo vitaonekana katika show hiyo, na sasa hivi naona kama vile ataanza kuhoji pia wasanii, na unajua tena Idris Sultan hizo interviews zitakuwa za kimieyusho kama kawaida. Sasa ameshare video hii kama teaser ambayo inamuonesha akiwa na Billnass, Bill Nenga. Na Billnass ni kama vile anaonesha kama vile amemind kwa sababu Idris Sultan katika hiyo interview amemuuliza maswali ya kimieyusho. Bila shaka issue ya Nandy, na unajua tena ilivyokuwa imetrend. Na katika hiyo video Idris Sultan akaandika, bro hajapenda maswali ninayouliza kwenye interview. Kwa staili hii nitapigika sana, kama amemention pia Billnass. Hebu iangalie hii video utacheka sana.
Sema ujue nini? Kuna muda inafikia inabidi tuheshimiane. Yaani kuna maswali mimi sijapendezwa nayo na ndio maana unaona hata majibu yangu hayakuwa hivyo, kwa sababu lazima uwe sasa unafanyaje interview kutoka professional? Unaniambia vitu vya kimeusho meusho sijui na gani na nini na nini.
Kwani bro,
Mimi sijapendezwa na hao mambo kwa sababu hivi vitu kila siku vitu vishapitwa na wakati, bado naendelea navyo kwenye interview. Alafu wewe ni mtu mzima na unaelewa unafanyaje vitu kama hivyo. Nakwambia yani kwamba ikukae akilini. Utani mwingine sio wa kuleta kwenye interview wala sio utani kwanza. Hivyo ni vitu ambavyo vitu very personal.
basi chukua begi hapa bro.
Umeona? Nakwambia nasikiliza, unajua mimi nakwambia vitu leta rangi zangu vipi babu?
Ah, sasa bro, tunajaribu.
Mimi nakuweza ujue, sio kwa sababu
Oya, kateni, kateni hiyo, kateni. Oya, kateni hiyo.
Sasa hii ni video ambayo imepata comments za mastaa wengi sana ambao wamecomment humu ndani. Watu kama kina B Dozen, Salama Jabri, Thomas Ulimwengu, Malaika, Shade, Jacqueline Wolper na wengine wengi wamecomment, mastaa kibao wamefurahia. Mwingine ambaye sio kawaida yake sana kucomment katika post za mastaa, aliyecomment katika hiyo video ama katika hiyo post ni Alikiba. Wajua kwamba Alikiba hamfollow mtu yoyote, si ndio? Kwa hiki ambacho amekikomenti hapa inaashiria kwamba yeye pia huingia katika peji za wasanii wenzake na kuangalia walichokipost. Haina maana kwamba kwa sababu hajamfollow mtu basi haangalii wasanii wengine wamepost nini. Kwa hiyo amependezwa sana na hiki kimemfurahisha na akaweka comment yake. Ni nadra sana kuona Alikiba amecomment, na hapa akaandika, unachelewesha sana Billnass aisee. Unaona, hiyo ni comment ya Alikiba ambayo imepata pia comments zingine ama replies zingine 74. Imemfurahisha sana na mimi mwenyewe nimefurahi kuona kwamba Ali kumbe naye huwa anajichanganya pia katika peji za mastaa wenzake kuangalia na sasa kucomment pia. Hii kitu imewafurahisha sana watu, na bila shaka hii show ambayo Idris Sultan anaileta kwa mara nyingine tena kupitia Azam itapendwa sana. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.